Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Hello, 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 I hope ni wazima na buheri wa afya tele. Mungu anaendelea kuzilinda afya zetu. Mimi nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Na pia naongea hapa Shaboy hapa from TZA TZB 255, na leo nimekuletea update kali kuhusiana na wasanii wa Bongo na muongelea Diamond Platnumz. Kama tunavyojua CEO wa Wasafi ni Diamond Platnumz na brand manager ni mwenyewe Diamond Platnumz. Kama tunavyoelewa, tunaelekea kwenye msimu wa burudani ya Wasafi Festival ambayo itafanyika Jumamosi. Wasafi Festival ambayo itafanyika Jumamosi ya wiki hii itakuwa itabamba sana kwa sababu wanakuja wasanii wengi wakali ikiwemo Wizkid Dayo, ikiwemo Tiwa Savage, akiwemo na wasanii kadha wa kadha ambao ni wabongo, Juma Jux, Nyandu Tozi, Tozi Lao, akiwemo msanii kama Luby, Young Killer, Msodoki, wakiwemo akina Isha Mashauzi kwenye hiyo show, akina Tunda, wakina Island Warrior wote watakuwepo siku hiyo, wakina Innoss'B, Yope Remix watakuwepo. Na kitu kilichozua gumzo jana usiku ni stori ya msanii au mwanadada Kiki ni Gigi ambaye anafahamika kwa Gig, jina la GigyMoney. Amezua gumzo jana usiku kwa kusema story moja kuhusiana na Diamond kwamba kumsifia Diamond Platnumz ni mtu mwenye pesa sana kwa sababu anamiliki vingi vya thamani, huku akimtaja kuwa Diamond ni danga la taifa na anatikisa kila demu anatamani kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Ni headline zinazotendi kwamba Diamond Platnumz anapendwa na mademu sana na watu wameongea sana kama GigyMoney anamkubali Diamond Platnumz. Amesema hata akipata chance siku ya kulewa na Diamond Platnumz yuko lazi. Ni update kama hii, mimi nikwambie usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Mimi nikwambie asante, me amount you.